Basi wana washikaji Musa akawatoa jamaa kutoka utumwani kule Misri, kaja nao hawa jamaa na waleta nchi ya ahadi. Sasa kama tunavyojua, jamaa walikuwa ni watu wa malalamiko sana sana sana, manunguniko yalikuwa ni mengi, kitu kadogo tu wananungunika. Sasa kuna wakati wakalalamika sana kuhusiana na habari ya njaa na nini, wana miss chakula cha kule Misri na nini. Mungu akamwambia Musa kwamba nitakupatieni nyama pamoja na mikate. So moja kati ya kitu kizuri sana ambacho huwa najifunza kupitia story hii ni namna gani jinsi ambavyo Mungu anakuwa mpaji wa maisha yetu, anakuwa the provider. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa kwamba katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 16, Mungu akamwambia Musa kwamba nitawapatieni nyama na mikate. Lakini kitu ambacho kilinifurahisha sana ni kwamba Mungu anamwambia Musa, mtahakikisheni mkikusanya hiyo mikate, kila mtu achukue ile ambayo itamtosha kwa kula siku husika ambayo anapokea ile mikate. Yaani kile chakula ambacho nitakuwa nawashushia, hakikisheni mnakula na kisibaki, mle chote kiishe, kisivuke siku ya pili, kwa sababu ile siku ya pili nitawapatia chakula kingine cha siku hiyo husika. Musa akawaambia kabisa hao watu kwamba hakikisheni mnakula kila kitu, msibakishe. Yaani mnakula kila kitu kwa sababu kesho Mungu atatupatia chakula kingine. Na ilitokea kwamba kila aliyekuwa anasaza kile chakula, kila aliyekuwa anabakisha kile chakula kilikuwa kinaharibika, kinaoza. Sasa na hiyo kitu ilimchukiza sana Mungu, ilimchukiza sana Mungu, lakini pamoja pia Musa alikasirishwa sana hicho kitu kwamba watu walikuwa wanataka kuchukua chakula, lakini wakikusanya ile mikate ambayo Mungu amewashushia, watu walikuwa wanasaza ile mikate, wanaiacha kwa ajili ya siku nyingine. Hii ilikuwa inaonyesha hali ya wao kutomwamini Mungu. Lakini pia kwa nini Mungu aliwaambia hawa watu kwamba wao wanachukua chakula cha siku moja wasibakishe kwa ajili ya siku nyingine? Sababu kubwa ni hii: Mungu anataka kila tunapoamka asubuhi tuwe na imani ama tuwe na fikra za kumtegemea yeye kwa kila siku. Mungu alijua hii ni hatari sana kwamba hawa watu ikifikia wakati ambapo hawana uhitaji wowote watapunguza kumtegemea yeye. Na mara nyingi hivyo ndivyo jinsi wanadamu tulivyo. Ikifikia wakati ambako unahisi kwamba hauna uhitaji mkubwa kwenye maisha, ile hali yako ya kumtegemea Mungu huwa inapungua. Kipindi Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba, kuna kitu kikubwa sana najifunza pale. Yesu anawaambia katika yale maombi, ile sala ya Baba Yetu, anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ukisoma unasikia kwamba anasema kwamba utupe leo mkate wetu wa kila siku. That means kwamba tunahitaji kila siku tuwe na fikra ya